Yeah, so karibu sana Madam Angela. Nimeangalia CV zako ziko nzuri kabisa.
Oh, thank you.
Zinafurahisha, right?
Asante.
Yeah, so na from what I've seen naweza sema you are qualified in fact to work with us. Na up this.
Thank you. I'm really flattered.
Karibu sana. So unaweza anza job kesho.
Really?
Kesho.
Go sure.
Yes.
Thank you so much.
Yeah, so na namba yako umesema ni
0710.
0710.
Yeah. 1019 51 80.
Okay. Sawa.
Yeah.
Okay, aya. Yeah, kunywa kunywa kunywa.
Thank you, thank you.
Sasa si ukuje karibia karibia uketi hapa tu. Usiniogope, I'm the boss.
Nikiwa hapa nakusikia. Kindly.
Kuja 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 tu uketi hapa.
Nakusikia. Sawa, nakusikia. Niambie, anything else?
Madam Haja, Keti tu hapa ndio tuongee mambo ya kazi.
You know what? See, like ushaniambia kesho nianze job.
Yes.
So, that's final. Mambo gani ingine ya kazi tunaongelelea ama roles zangu zinafaa kupewa kesho?
Eh, lakini sasa ndio nakwambia uketi, ukuje uketi hapa karibu na boss eh.
Do you know what? I'm looking for an employment, not a man. Umesikia hapa nikikuja kutafuta mwanaume?
Kwisha wewe.
Sitaki kazi zenye hazina ethics na code of conduct mimi. Fanya hivi, kama mwezi nipea kazi bila kukaribia boss, my CV can take me to big companies. Nonsense.
So utaki kazi?
Sitaki, kaa nayo. Jesus! He? Amka hapo. Stupid. Toka! Babe, sasa uko jobless.
Yes.
Sasa mimi nikatafute pesa.
Sawa,
Unajua hii nyumba tu lazima tulipe bills.
Ndio.
Usijali, utapata tu ka job. Sawa baba?
Asante.
Ayo, ushinde poa.
Okay.
Alafu angalia mfanyikazi kazi yenye anafanya hapa, sitaki kumlipa free.
Sawa, asante.
Aya, see you next time, ujibambe.
Haya.
We, nikaa nimesahau jacket na vile tutarudi usiku. Acha niende.
Utakufa, you will die.
Acha nione kama nitapata hiyo jacket. Sijui nitachukua denim. Jesus! He? Amka hapo. Stupid. Toka! Mfanyikazi wangu. Oh, hii ndo kazi yako Judy. Simama hapo na kuongelesha. Wewe jobless man, very stupid.
Naweza kueleza.
Ulifutwa kazi, ndo kazi. Unaona wewe ni mfanyikazi, tokeni nje ya nyumba yangu. Hakuna bills mnalipa kwa hii nyumba.
Naweza kuambia.
Nini? Wewe mwanaume jobless. Stupid. Toka kwangu. Toka! Unajitetea nini? Toka uende.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Na mtazamaji, na sasa hivi taka tuweze kuangazia mengi ambayo yanaendelea, kukufahamisha tu kwamba wanahabari wetu wako sehemu tofauti tofauti.
Naam, Lulu na Rashid, bila shaka tuko hapa katika eneo bunge hili la Mbeere Kaskazini, ambapo bila shaka shughuli nzima ya kupiga kura eneo hili limeanza rasmi, na bila shaka naona kuna mtu hapa na muona, bila shaka ameweza pengine naweza kuzungumza naye nijue hali yake iko vipi. Mzee, jitambulishe kwa jina kisha uweze kutuambia ni nini kimefanyika mpaka ukafikia hali ambayo tunaona ukiwa pengine umeumia ama ni nini kimefanyika.
Ni wanahabari mnakuanga na ujinga, toa ujinga hapa, takataka. Nonsense, kumbavu, toka hapa.
Naam, kama unavyosikia Lulu na Rashid, bila shaka huyo ameweza kukanyagwa na wananchi vizuri. Hao ni baadhi ya watu ambao wanaleta vurugu katika uchaguzi huu. Bila shaka huyo ameweza kupewa kichapo cha mbwa msikitini, lakini hali ndivyo hii ilivyo, na tutazidi kukita kambi hapa katika eneo hili la Siakago bila shaka, na bila kuongezea, bila shaka nitampisha mwenzangu akiwa Crispin Otieno akiwa katika maeneo ya Kasipul aweze kutuambia ni kipi ambacho kinafanyika katika eneo hilo. Crispin.
Mama kwa anapiga.
Mamangu. Yes, ma'am. Niko salama sana. Nilipata pesa ya school fees na nikalipa yote. Hata saa hii tuko class ni kurevise, tuna revise sababu mtihani uko karibu. Niko na marafiki wangu tuna revise tu.
Oh, si nikwambia wewe lazima nitie bidii, lazima nikutoe kwa umaskini mamangu. Lazima nitakununulia hata kagari. Sawa sawa. Nikuulize hii maswali yote unafanya sahi? Oh, tunaongea hapa na rafiki zangu, tunaulizana maswali ngumu ngumu. Lazima tupite mtihani. Haya, hata wewe shinda poa mama. Haya.
Hawa wazazi yake. Yaani unakula ugali kubwa hivyo na Kioko anateseka. Marafiki.
Yaani unakunywa vitu mzuri mzuri hivi na Kioko anateseka.
Wa, yani unalala vizuri hivi na Kioko anateseka.
Babe.
Yes.
Hatufiki?
Ah, tushafika hata ni hapa.
Okay. Babe, kwani hamna elevator?
Ah, we are working on that. Tunahakikisha tumeipata.
Aki me, I hate stairs.
Ah, karibu sana eh.
Oh, thank you.
Yes, yes.
This is your home?
Yeah, huku hapa ndio nyumbani. Karibu sana.
Thank you.
Feel at home.
Niweke wapi bag?
Acha nikuwekee hapa.
Hapana, niwekee kwa meza.
Okay, acha hapa.
Oni at least una decoration eka.
Okay. Haya. We, so how is the life now? So I think now you can feel at least I've turned as a man, right?
Okay, first, can you get me a drink?
Okay, a drink, eh?
Maybe
What Something cold, eh?
something cold. Okay, what do you have?
Let me check. I have a soda somewhere.
Okay. Soda. Interesting.
Ah, yeah. Enjoy. Mani kandogo?
Uko sure hii hakuna mtu alikuwa anakunywa?
Hapana, si nimekuwekea pale.
Oh.
Yes, please.
Okay, na nitakunywa hii drink na nini?
Eh?
Hauna pizza?
Pizza.
God have mercy upon us.
Oh, hiyo iliisha, imeisha actually.
Babe, na KFC. You know I love KFC. Mbona hujanibuyia?
Oh, I am working on that, please.
So una work on it aje? So you were expecting me, so you should buy me a KFC.
Take this, take this, please.
Ah, mi siwezi kunywa tena, hadi hujaniekea kwa glass. Sasa hizi vitu za watoto za party.
Okay.
Ah, me I can't do that. Ah, basi niletee chicken.
Chicken.
Yeah, chicken wings only.
Cheki, fanya aje? Eh? Simama, kuja. Kuja, kuja.
Oh, my bag first. Unataka nikuachie hii?
Yeah, check, check.
Upe maid wako.
Twende, twende, twende kuonyesha.
Oh, unanipeleka kitchen. Hope you're not taking me to cook because I can't cook.
Ona, ona, fanya hivi. Hizo vitu enda upewe na babako zote, sawa sawa?
Kwenda huko pia, enda huko.
Enda ukapewa na babako huko. Shenzi.
Babe, usikie nataka kufika hivyo kwa pastor.
Ati kwa pastor?
Eh, amesema Si bibi yake ni mgonjwa, so hana mtu wa kumpikia supper.
Kufanya nini na ni usiku tena?
So nataka kwenda hivyo
Sasa akiwa mgonjwa, hata kama wewe ni chairlady ama ni nini huko kwa kanisa, does it mean ati wewe ndo kampia si akuja kule huku kwetu, si tumepika?
Eh, pastor, ati pastor. Babe, unabishana maneno ya Mungu.
Si maneno ya Mungu tena.
Usiwahi ongelea mapasta vibaya.
Sasa ukampikia usiku then nini happen?
Acha tu nikampikie, si unajua tu mimi ni nani kwa hiyo kanisa.
Sasa unarudi?
Kesho we lala, lala, uangalie mtoto, tutaonana kesho.
Sasa mimi nikae huku, wewe ukalala kwa pastor?
We bye.
Kuja, simama mjinga. Simama, simama mjinga. Mjinga wewe. Wewe. Wewe unataka risasi ya kichwa wewe, hata hutaki ya mguu. Wewe chokora wewe. Next nakuua. Jinga hii. Unadhania siwezi kuja hapo? Eh?